Karibuni kwenye ofisi yetu hii ya kanda kwa ajili ya press conference iliyoandaliwa na ofisi ya kanda kwa mwaka huu mpya wa 2020. Msemaji ni mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Wenje, yuko mahali hapa.
Ndugu zangu, peoples, no hate,
Power. No fear.
Ndugu zangu wanahabari, tumewaita siku ya leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Awali ya yote nitumie fursa hii kwa kweli kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika mwaka huu salama. Tumewaita hapa kwa malengo makubwa mawili. Moja, tunataka kutumia fursa hii kutoa maelekezo kwa viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali waliochaguliwa na kushika hatamu kuongoza chama chetu katika hichi kipindi kinachokuja cha miaka 5. Lakini pia tuna masuala kadhaa ya kitaifa ambao sisi kama chama tunaona kwamba hayaendi vizuri, na sisi kama ndio tulikuwa tunaongoza nchi kwa sasa tungefanya tofauti, na tutaeleza. Naanza kwa maelekezo ya wanachama na viongozi wenzangu. Ndugu wanahabari, hii miaka 4 wote mnaelewa kwamba uhuru wa vyama vya siasa imevurugwa kwa kiasi kikubwa sana. Tulikataliwa kufanya mikutano ya hadhara, tumekamatwa sana, tumesumbuliwa sana. So sisi kama chama tulikaa tukabuni mbinu mbadala ya kufanya kazi zetu za kisiasa, kwa sababu lazima tufanye siasa bila kujali mazingira. So sisi tulianzisha program inaitwa Chadema ni Msingi, ambayo hatufanyi mikutano ya hadhara. Watu wanafikiri sisi kama chama tumetulia, tumeparalyze, kumbe kuna mradi mkubwa mno tulikuwa tunafanya huku chini. Sisi ndio chama peke yake ambao tumetengeneza network, mtandao wa wanachama ambao hata CCM hawana. Tumeenda kila kitongoji, tumeenda kila mtaa kufanya kitu kinaitwa Chadema ni Msingi, ambayo maana yake ni kwamba kila kitongoji nchi hii tunaita msingi mmoja, ambao tunasajili wanachama wa Chadema, wanachagua na wanakuwa na uongozi. Tunakuwa na database kabisa kwamba kitongoji labda ya Magu, ukienda Kabila pale, kitongoji cha jirani, leo tuna database ya wale viongozi wote na namba zao za simu na majina yao. Sasa tumetengeneza network kubwa sana nchi hii bila CCM kujua, wao wakiamini kwamba wametufanya tumeparalyze, kwa hiyo hatufanyi shughuli za kisiasa, kumbe tulikuwa tunafanya shughuli kubwa sana kimya kimya. Na ndio maana ilipofika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mara ya kwanza tuliweka wagombea wengi mno, na haki na wahakikishieni kwamba tungeenda kwenye ule uchaguzi wa serikali za mitaa ikawa fair, bila wao kuiba na kubaka mchakato, hakika tungewashinda kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya zoezi kubwa tulilofanya ya Chadema ni Msingi. Kuna maeneo ambayo hatukukamilisha uchaguzi. Kwa hiyo sasa naagiza wenye viti wangu wa wilaya, wa mikoa, wa kata, wa vijiji na matawi kuhakikisha kwamba yale maeneo yaliyobaki bila kufanya uchaguzi wanakamilisha uandikishaji, usajili wa Chadema ni Msingi, lakini pia wanahakikisha wanapata uongozi halali utakaopeleka chama sasa tunapojiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu. Lakini pia nawaagiza viongozi wangu wamalize usajili kwenye zile pocket areas zilizobaki. Na kwa faida yenu tu wanahabari, sisi ni moja ya kanda tuliofanya vizuri sana kwenye usajili wa, yani kwa maana ya Chadema ni Msingi program hiyo. Sisi hapa kanda ya Victoria tumesajili wanachama 900,000. Yani tukienda kwenye uchaguzi leo pap, tayari sisi tuna kura 900,000. Yani hiyo ambayo tumeshasajili na bado usajili unaendelea. Kwa lengo letu ni kwamba itakapofika mwezi wa 4 tunatakiwa tuiscale ifike kwenye angalau tunapoenda kwenye uchaguzi tuwe na wanachama ambao wamesajiliwa 1,300,000. Sasa tunapoenda kwenye kura tayari sisi tuna 1,300,000. Hiyo ni hatua kubwa sana. In fact tutashinda. Sasa kitu kingine ninachoagiza kwa viongozi wenzangu ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa umekamilika. Historia yake kila mtu anajua. Tulitoa kama taifa, chama kilitoa position kwenye mkutano mkuu uliopita kwamba sisi kama Chadema Hatutambui viongozi waliopatikana kibatili. Kwa sisi tunaagiza wanachama wetu kwamba hatutawapa ushirikiano wale viongozi wetu waliokuwepo zamani pamoja na wale viongozi waliogombea wale, hao ndio tutaenda kushirikiana nao kuwa viongozi wa kijamii katika hayo maeneo. Na ili tupo serious kabisa. Kwa kweli hatutambui viongozi waliopatikana kwenye uchaguzi batili hii ya serikali za mitaa. Na agizo lingine tunaloagiza wanachama wetu ni kuhakikisha kwamba sisi kama Chadema tunataka inapofika mwezi wa 4 kila kata tuwe tuna wagombea wasiopungua watatu. Tunajua kata ya Butimba tuna wagombea watatu pale watiania. Kata ya Nyamanoro tuna wagombea watatu pale, na tuna majina yao na CV zao. Kwa hiyo rai tunayotoa kwa viongozi wenzangu huko chini ni kwamba wafungue milango, watiania wote kwenye jimbo. Mtu anataka kugombea ubunge apeleke CV yake kwenye jimbo. Mtu anataka kugombea udiwani apeleke CV yake kwenye kata. Mtu anataka kugombea urais alete CV yake hapa kanda, tutapeleka taifa. Kwa hiyo ni kwamba kwenye kanda yetu sisi kuanzia sasa tunafungua milango kwa sababu tunataka inapofika mwezi wa 4 mwaka huu, sisi tunataka tuwe tumeshatengeneza database ya wagombea wetu wote kwenye kanda hii, udiwani na wabunge wote, na hata hao wanaotaka urais walete form ili tuwatambue. Kwa hiyo tumefungua milango na tunataka tushirikiane, kwa sababu kwenye kata husika pale hawa ndio wanajua ni nani anayefaa kuwa diwani wao, sio sisi katika ngazi hizi. Yaani diwani anatokana na watu kule chini na ndio kiongozi wao na ndio wanamjua. Kwa hiyo tunataka wafungue milango ili watu waanze kupeleka CV katika ngazi hizo. Na mwisho kabisa kwa wanachama wetu, napenda nitoe rai kwao kwamba sisi Chadema ni familia. Viongozi wetu wana wajibu wa kubuni mbinu mbalimbali za kutengeneza Chadema family. Namna gani watashirikiana kwenye shida, namna gani watashirikiana kwenye raha, namna gani mtu wa Chadema akipata shida katika eneo husika watamuunga mkono na kumsaidia. Lakini hata wale ambao sio wana Chadema, ikitokea kwenye msiba wa mtu wa CCM, tukienda sisi watu wa Chadema tukamsaidia, kwa sababu sisi kama chama ndio watu wanasema no hate no fear. Sisi hatumchukii mtu yoyote. In fact, hakuna Muislamu anayemchukia Mkristo. Sana sana Muislamu angependa amtengeneze Mkristo awe Muislamu, na Mkristo pia angependa amtengeneze Muislamu awe Mkristo. Sisi kama Chadema wajibu wetu mkubwa sio kuchukia watu wa CCM, ili ni kuwatengeneza wawe watu wa Chadema, ili wawe watu wema. Kwa hiyo tunaamini sisi huku ndio tuko kwenye kundi lililo jema, kundi ambalo linasimamia maslahi ya taifa hili. Kwa hiyo huko kwenye mitaa yetu, jamani, ndugu zangu wana Chadema, tengenezeni, imarisheni comradeship, imarisheni sisi Chadema wenyewe tuwe na undugu, tuwe na umoja, lakini pia hata hao wa vyama vingine tuwe nao bega kwa bega, ili waone matendo yetu mema, ili waweje kuja kuungana na sisi kwa sababu ya matendo yetu mema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.